Haya ni maneno ya busara yenye kupunguza hasara. Kabla ya yote kusema, ngoja nikupatie story niliyoyasikia. Baba mmoja aliwapigia watoto wake simu na kuwauliza yafuatayo. Wanangu hamjambo? Hatujambo. Mmeshakunywa chai? Ndiyo, tumekunywa chai, ila ilikuwa ni ya rangi. Ah, wanangu poleni, tulia nafanya kazi. Ipo siku mtakunywa ya maziwa. YAJAYO yanafurahisha, ngoja nichakalike. Haya ni maneno ya busara yenye kupunguza hasara. Unapokuwa unachakalika, fahamu hakika moyoni mwako kwamba yajayo yanafurahisha. Unapokuwa unasota, unafanya kazi kwa bidii, hakika fahamu moyoni kwamba yajayo yanafurahisha. Mafanikio yako mbeleni, mafanikio yako mbeleni yanakusubiria. Ni kama yako tayari sasa kukukumbatia, yajayo yanafurahisha. Unapokuwa unapambana na magumu, ukifahamu moyoni kwamba yajayo yanafurahisha, mafanikio yako mbeleni na unayakaribia, moyoni kabisa unapata raha, raha ya kutosha. Kasome Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya pili. Utaona raha ya maneno ya kuambia. Yajayo yanafurahisha, endelea kupambana, yajayo yanafurahisha. Wanangu, mmeshakunywa chai? Ndio, tumeshakunywa chai na tumekunywa rangi. Haya, tulieni, yajayo yanafurahisha, mtakunywa maziwa. Haya ni maneno ya busara yenye kupunguza hasara. Haya ni maneno ya busara yenye kupunguza hasara. Kabla ya yote kusema, ngoja nikupatie story niliyoyasikia. Baba mmoja aliwapigia watoto wake simu na kuwauliza yafuatayo. Wanangu hamjambo? Hatujambo. Mmeshakunywa chai? Ndiyo, tumekunywa chai, ila ilikuwa ni ya rangi. Ah, wanangu poleni, tulia na